Naam, na sasa tuelekee hadi kaunti ya Kiambu. Wakazi wa Gishingo Lari, kaunti hii wanalaumu ongezeko la pombe haramu, wakiashiria kuwa limezalisha maafa makubwa kwa vijana wanaotumia pombe hiyo haramu, wakiona kuwa ni sumu. Wakazi wanadai kuwa vyombo vya usalama vimelegea kazini, huku baadhi ya vilabu vya pombe vikifunguliwa mapema asubuhi na kufungwa kuchelewa usiku. Abraham Gadesha anaripoti kwamba wakazi sasa wanataka serikali ya kaunti pamoja na vyombo vya usalama kuchukua hatua madhubuti ili kudhibiti uuzaji wa pombe haramu na pia kulinda vijana kutokana na madhara yake.
Wakazi wa Gishingo, eneo bunge la Lari, walalamikia ongezeko la pombe haramu ambao wanadai imeleta maafa.
Inauzwa usiku na mchana, ambao vijana wakikunywa, akilala leo atajisikia after 2 days ameenda biguni. Zile baa zinauza hiyo pombe haramu iko 24 hours na ijapewa hiyo barua na inapitishwaje?
Tulizaa na tukawasomesha, lakini wamekuwa wakikunywa hii pombe haramu. Sasa wamekuwa kitu mbaya, lakini kitu useless.
Asubuhi mapema unakuta vijana wetu wamekaa kwa mitaro. Haya, Friday hii niliibiwa kila kitu sababu ya hiyo pombe. Na hii pombe sijui kama hata sijui kama inawekwa sumu gani, sijui kama ikiingia, sijui kama inatestiwa bangi nini, wisitupu. Hata unaamuka asubuhi unakuta hata una ng'ombe, una kila kitu. Na ukiangalia hao vijana waendi kazi. Tunaomba hii wanapima pombe wanaitwa KEBS, wakuje wapime hiyo pombe. Pombe yes, iuzwe ni biashara, lakini wapime ipo, watatumalizia watoto kusema ukweli.
Matumaini ya wakazi hawa ni kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa ili kukabiliana na pombe hii haramu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka Gishingo, kaunti ya Kiambu.
Na pia mtazamaji, tunasema asante sana Gadesha kwa kutupasha hilo.